Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Shughuli yetu tuliitangaza mwisho saa 5:30. Mheshimiwa Mufti, karibu ardhi ya Maputo. Kulikuwa na Wamakonde sana. Maputo ya Msumbiji ikahamia huko. Na huko nyuma ilikuwa ukikabwa unapewa risiti ili mbele usikabwe tena. Na chuma kile pale aka Mazinge. Shughuli haikumwacha mtu. Karibu kwetu. Niwaombe radhi Waislamu wenzangu, lakini sana sana wazee wangu. Nyie vijana mna noma. Wazee wangu najua mmechoka sana, lakini nawaomba radhi vijana wameniomba nitambulishe walau kwa uchache kabla Mheshimiwa Mufti hajasema. Lakini kwa nini tunasema sana? Tunatumia pesa nyingi sana kuandaa maulidi. Mimi niko tofauti, na nikishafunga kibubwe changu, yani nasema pasemwe pasemwe, yani nahisi haya ndiyo maulidi. Ile kuleteana miyayusho, tunatumia milioni 20, milioni 30, wanasema watu wawili, imeisha. Mimi siwezi, naona nimedhulumu mfuko wangu. Kwa hiyo nawaomba radhi wazee wangu, pamoja na kuchoka kwenu, sisi tupate somo, ni muhimu sana kuliko mchele tutakaokula. Mheshimiwa Mufti, Khalifatul Qadiria, Shekhe wa wilaya ya Temeke, Shekhe Zailai Ibn Sheikh Hassan Bakari wa Mkoyogore, jana Alhamisi aliongoza msafara wa viongozi wa msikiti kwenda kutoa chochote katika zahanati yetu ya kata kutoka msikitini. Nayo yalikuwa ni maulidi yale ya jana, aliongoza Shekhe wa wilaya. Lakini mstahiki meya yupo hapa. Sisi tulifanya dua kumwambia Mungu mvua leo uweke pembeni, na niliwaambia watu wangu, ikifikia huna dua ya kusimamisha hata mvua, bado sio shehe, we miyayusho. Maana yake huna mahusiano mazuri na Mungu. Hata mvua tu ikifikia uwezi hilo, we miyayusho. Utaniwia radhi vijana wenzangu. Lakini mstahiki meya alinambia akiwa anatoka safarini, akiwa maeneo ya Bunju jana, akanambia mvua utajua wewe shehe, kuhusu mgao wa umeme, umeme hautakatika mpaka tumalize shughuli, niachie mimi. Mstahiki meya yupo pale, Mheshimiwa Mtinika kapiga kilemba, utafikiri shehe, kumbe mwanasiasa. Na kweli mstahiki, nashukuru umeme hujakatika. Mungu akubariki.
Babdeo Miladu Online TV, pamoja nawe katika kheri.